Katika kuisuka albamu yake hii inayokuja ambayo sofa tunaita Swahili Nation, Diamond Platnumz anataka kuweka world music sound, yani kuweka sound ya duniani kabisa, muziki wa aina tofauti tofauti. Na katika kudhihirisha hilo, usiku wa Jumamosi ameshare picha ambazo zinamuonesha akiwa studio na superstar wa Bollywood ambaye ni mwimbaji na vile vile ni mwigizaji wa filamu, anaitwa DILJIT DOSANJH, msanii ambaye ana sifa zake huko nchini India na duniani kwa ujumla katika ulimwengu wa Bollywood pamoja na filamu na muziki wa Kihindi. Sasa Diamond Platnumz ameshare picha akiwa studio na msanii huyo, na kama ambavyo unaziona hapa ni picha nyingi ambazo una scroll kuweza kuona picha mbalimbali. Ameandika "Trust me India, I got you covered", akaweka Simba plus DILJIT DOSANJH, #Punjabi, #SwahiliNation, #Wasafi. Na mwenyewe Diljit hapa ameandika na kupenda Regina O, amequote mstari wa wimbo maarufu sana wa Akili the Brain uitwao Regina. Na kama ambavyo unaziona picha hapa wakiwa studio na engineer akifanya mambo hapa, jamaa akiingiza sauti, sijui wameimba nini, sijui wametumia inspiration ya na kupenda Regina ama vipi, kwa sababu kile kitendo chake jamaa kukota hayo mashairi pengine kinatoa ishara fulani kwamba kuna kitu kitakuwepo hapo kutoka katika inspiration ya wimbo huu wa Akili the Brain. Naona comments nyingi sana hapa, watu mbalimbali wana comment wakionesha kufurahishwa na hiki ambacho amekiona. Naye mwenyewe DILJIT DOSANJH ameweka picha hiyo akiwa picha hii hapa akiwa studio na Diamond Platnumz. Of course ameweka pia picha kadhaa ambazo zinaonyesha akiwa kama hii hapa wanagonga, bila shaka wanafurahi kwa kile ambacho kimerekodiwa hapa studio. Jamaa anaingiza sauti na vitu kama hivyo, na hapa Diamond Platnumz na jamaa kama vile wana discuss jambo na Diamond Platnumz anaangalia kitu katika simu. Ameandika na kupenda Regina O. Diamond Platnumz akaweka Kihindi. Sasa hapa ndo penye shughuli hapa, anasema bauti he pyare bande siyar bauti mazaa ya kam kareke. Well, sasa hiki Kihindi hiki tunakitafsiri vipi hapa? #India, #SwahiliNation, akaweka emoji ya 5, #Punjab, Diamond Platnumz, DILJIT DOSANJH. Unaona? Kwa hiyo ni collaboration hii kati ya Tanzania na India. By the way, account yake hii ya Instagram bwana Diljit ina followers zaidi ya milioni 11.4. So you can imagine kwamba ni msanii mkubwa kwelikweli. Sasa nimeenda kumtazama huyu jamaa, nitaka kujua ni msanii wa aina gani, wanamuelezeaje huko kwenye Wikipedia. So kwenye tovuti ya Wikipedia wanamuelezea DILJIT DOSANJH kama ni mtu aliyezaliwa, mwanamuziki aliyezaliwa tarehe 6 Januari mwaka 1984. Wanamuelezea kwamba ni mwimbaji wa Kihindi, lakini vile vile ni mwandishi wa nyimbo, mwigizaji na mtangazaji wa TV ambaye anafanya kazi katika sinema za Punjabi pamoja na Kihindi. Anafahamika zaidi kama msanii ama miongoni mwa wasanii wanaoongoza katika muziki wa India, Indian music industry. Na vile vile anaigiza katika filamu za Punjab ambazo nyingi zimekuwa na mafanikio kifedha, kimauzo. Kwa mfano Jatt and Juliet, Jatt and Juliet ya pili, Punjab 1984, Sardaar Ji Ambarsariya, Sardaar Ji ya pili, Super Singh, Sajjan Singh Rangroot pamoja na Shada. Wanasema which are among the most successful Punjabi movies in history. Yaani huyu jamaa, hizi movie ambazo ameigiza yeye ni miongoni mwa filamu ambazo ni za Kipunjabi zilizofanya vizuri zaidi, zenye mafanikio zaidi katika historia. Kwa hiyo ni wazi kabisa Diljit sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa kweli kweli. Na hapo anasema kwamba aliingia katika tasnia ya Bollywood ilikuwa 2016 kupitia filamu ya uhalifu itwayo Udta Punjab ambayo ilifanya vizuri na kumfanya pia ashinde tuzo ya Best Male katika tuzo za Filmfare Award. Na vile vile wanaeleza kama mwimbaji Dosanjh ilikuwa ni mwaka 2020, mwaka jana, aliingia katika chati ya Billboard za Social 50 kupitia albamu yake ya 11 iitwayo GOAT, lakini pia albamu hiyo iliingia katika top 20 ya Canadian Album Charts. Kwa hiyo ni msanii ambaye amefanikiwa kwa kweli, amefanikiwa sana. Kwa hiyo kuona kwamba ameshirikishwa na Diamond Platnumz katika albamu yake, basi ni ishara kwamba wimbo huu utawafikia watu wengi sana, hasa wa India. Na ukitaka kujua kwamba mtu anayezungumziwa ni mashuhuri na ni maarufu kweli kweli, angalia tu urefu wa biography yake katika hii tovuti ya Wikipedia. Angalia, yani kuna maelezo mengi sana kuhusiana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni ishara kabisa kwamba ni mtu ambaye amefahamika na anafanya kazi nzuri sana. Hizi zote hizi ni majina ya movie zake pamoja na album. Ana album nyingi sana kwa sababu hapa ameelezea album zake zipo 11 kuanzia 2000 mpaka mwaka jana ametoa album hiyo ambayo inaitwa GOAT ama Greatest of All Time, ambayo iliingia katika chart za Billboard, lakini vile vile kwenye chart ya Canadian Album. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba DILJIT DOSANJH ni msanii mkubwa sana, na kwa Diamond Platnumz kumpata katika albamu yake ya Swahili Nation ni wazi kabisa kwamba atapata mafanikio makubwa, na of course atampeleka katika audience tofauti na ile ambayo amezoeleka kuifikia, kwa maana sasa anaingia Uhindini huko. Sijui kile ambacho sasa bado ambacho hatujapata ukweli ni kuhusiana na hii caption yake, lakini vile vile comment katika post ya Diamond Platnumz akiquote ule mstari katika wimbo wa Akili the Brain na kupenda Regina. Je, Diamond Platnumz pamoja na Dosanjh wamepata inspiration ya hiyo style ya Punjabi kutoka katika wimbo wa Akili the Brain pamoja na Steve White ama ni vipi? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza, na of course ni kitu cha kawaida, mazungumzo labda kama ndivyo basi yatakuwa yamefanyika na Akili the Brain akaridhia kitu kama hicho, then mambo yakafanyika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli kuona kwamba Diamond Platnumz anazidi kuongeza ladha zaidi katika albamu yake hii, na sasa ameingia katika upande ambao sio wasanii wote wa Afrika wamewahi kuishika, na sasa Uhindini kwa kuwashirikisha magwiji wa muziki wa Kihindi. Kwa upande mwingine vile vile yule Marekani ambaye amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz katika process hii nzima ya kurekodi album ya Swahili Nation ni Cover T ama Mr Williams. Ameshare vile vile picha. Sasa hii ni iko tofauti ambayo inaonyesha Tale ikiwepo jamaa mwenyewe Diljit pamoja na wasaidizi wengine, bila shaka ma sound engineers na vitu kama hivyo. Akawa ameandika hapa katika caption akisema, habari za asubuhi and habari za jioni in Tanzania. Diamond Platnumz, Diljit, fire, fire, fire. You know the vibes, international flavor, big moves only, connecting the dots for Swahili Nation on TZ. Hashtag twende, we are global and manifesting hits for East Africa and the world to appreciate. We are working non-stop and Simba is pushing hard for Dar es Salaam. He's on a mission, trust me. Tanzania, are you ready? I don't know. Simba is coming. Na kuweka hizo emoji. Kwa hiyo Cover T yuko very proud na kile ambacho Diamond anakifanya. Ndio maana hapa amesema kwamba wanachokifanya ni kwamba yeye na Diamond Platnumz wanahakikisha kwamba wanaiweka East Africa na Tanzania katika ramani kwa kufanya kazi kweli kweli. Na wanasema kwamba yeye na Diamond wanafanya kazi non-stop kuhakikisha kwamba wana push Dar es Salaam na wako katika mission hiyo kubwa kabisa, na kwamba je, mko tayari kwa ajili ya ujio wa Simba ama vipi? Kwa hiyo unaona yuko proud sana bwana Cover T, na kiukweli amefanya kazi kubwa sana katika connection hizi ambazo anazitoa. Jana tu nimeelezea jinsi ambavyo Diamond Platnumz amerekodi kazi nyingine na producer mshindi wa Grammy 4 nchini Marekani bwana Rance 1500s. Nikaeleza ukubwa wa ule jamaa na vitu kama hivyo, lakini unaona namna ambavyo bado tunazidi kupata surprise kupitia project hii yake Diamond Platnumz. So kingine kipi kitakachokuja? Let's wait and see. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.